Vyeo vingi sana kwenye Chama cha Mapinduzi kwa sasa na ni mbunge.
Eh,
Kwa hiyo yaani sije kutoka huko aje apange safu, sijui mwenyekiti wa wilaya sijui nini, no, labda ndio nimekufa.
eh, mm,
Hakuna mtu atakayepanga, tutaweka viongozi wanaotakiwa kuwa viongozi, ikiwepo mimi mwenyewe kwenye kamati ya siasa.
mm, mm.
Mpuzi mpuzi tafyeka asubuhi tu, huyo hafai, tunaondoa.
Na okay.
Wala kutakuwa na mjadala mjinga mjinga yote anayegombea atakatwa pale pale. Alafu kuniambia mtu atakuja gombee apambane na mimi eti kwa sababu jimbo ni kubwa, aje tu.
Mm, mm,
Brother, mimi ni mafia, yaani ulikuwa unijui mimi ni mafia, sio mafia.
mm,
Na hapo wameniongezea nafasi ka kuwa mbunge, balaa lake ni kubwa.
mm, mm,
Nikaona vijana wale waliowatuma Kalamba Zito wananiandikia message kwenye Facebook, wameona moto wangu, waliniandika wakasema, Baraka ametutuma tukutukane.
eh,
Nikasema yes, tukaneni, mtaishia jela. Mimi soma Locha, nimesoma, nimefanya kazi ya tisi usalama wa taifa kwenye kitengo cha kumlinda rais.
mm,
Kwa hiyo mimi soma, nimetoka mtaani barabarani, watu wawili, mimi na Mbogo, tumekuja mkoa wa Rukwa kwa sababu maalum.
mm,
Kwa hiyo mtu atapokea hela nyingi sana, alafu sitatumia nguvu nyingi, tutafanya tu mkasi vita, anaondoka.
mm, mm.
Kwa hiyo mimi jimbo sigawi, na nimemwambia waziri mkuu, tafadhali msigawe jimbo, nataka nionyeshe watu nidhamu. Mtu anayepanga safu anajisumbua, labda niwe nimekufa, takuwepo pale, mimi ndio nitakuwa naongoza kila kitu, ngazi ya wilaya na mkoa.
Na,
Kwa hiyo wala ningekuwa kama mimi eti ndio natafuta ubunge kama wakati ule ndio ungekuwa unaniambia stori hizo, eti kwanza uniambia panga safu, wacha wapange, watanikuta mashine.
na okay. Mm, mm.
Ni mafia yaani.
Na okay.
Baraka kia sijui uko Kikozi, walimu wakaniambia Baraka anatuambia Justin anaweza kuwa mbunge jimbo la Kwela. Jamani, watu wanapoteza muda wake, haje kuwa mbunge kamwe, hata kama baada ya miaka sijui 20 nitakapoondoka mimi,
Eh, mm,
hawezi kuwa mbunge. Unapoteza muda wako, mnapoteza muda. Sasa hamwezi kupanga, labda mimi nimekufa hivi kweli, mimi na akili yangu nipangie safu mimi nyinyi? Nimesoma, nimefanya kazi, serikali imenipeleka Bulgaria kusomea mambo ya usalama, nimefanya kazi Ikulu, alafu ati nyie mje mnipangie utawala?
mm, mm.
Brother, sasa nimekufa mimi. Kwa hiyo nikwambie hiyo mission is impossible mission.
Eh,
Jimbo sigawi, mimi ndio nimekuhamisha jimbo lisigawi. Nataka niwaonyeshe adabu kwamba amekutana na mwanaume. Ni msomi, nimefanya kazi nyingi serikalini, niko bungeni, ni mafia pia.
sawa sawa.
Kwa hiyo sifikiri kazi rahisi, wale watoto mliowatuma amshani, mtukaneni, hawawezi, wataishia wote jela. Anayetweet tu, anayenitukana kwenye WhatsApp anapambana na dola.
Mm.
Yaani mimi ni mashine moja ya hatari, ni mafia.
Na okay.
Kwa hiyo ngoja nikwambie Baraka, wewe Justin unamdanganya, tuende atakuwa mbunge wa wapi brother?
Mm, mm.
Labda leo nikiwa hai atapitia wapi?
Sawa sawa.
Chama gani? CCM hii.
Eh,
Akapita sasa neki taifa, mimi nipo.
eh.
Hiyo ni kazi ngumu. Kwa tukaeni tufanye kazi. Hata unaponipigia mimi ni nani, nimesikia.
Sikia,
Ndio kama vile umesema kamtukane. Walimu wa Tentula wote wananipigia simu. Baraka amekuja kutuambia tukutukane, nikasema yes. Taanza na nyie, tamalizana naye anayewatuma. Maana mimi ni sio mtu wa mchezo mchezo brother. Ni mtu hatari sana.
ah,
Hiyo yani kama jamaa mpole, lakini nikiingia kuonyesha umafia ni mafia kweli.
sasa ni eh,
Kwa sababu mimi sipendi mtu anayeletea mambo ya kiuni, sijui ni enjoy.
sikiliza nikwambie, unasikia Kadeus?
Sikiliza Baraka, wewe historia yako Mnamdanganya nani huyo Justin Kagombee, sijui unakula na nkanga, yaani mtampotezea hela nyingi, lakini hawezi kuwa mbunge.
Naomba na mimi nipe nafasi.
Hicho ndo nakuhakikishia, hawezi kuwa nani mbunge.
Sawa, naomba na mimi niongee.
Mimi nipo hapo. Usiongee Baraka tena, umenipigia simu umenichokoza, wala ndio una sema watoto wanitukane Facebook, nilikuwa nakutafuta nikasema Baraka huyu tapoteza hata malengo yake ya kazi zake, kwa sababu mimi nikija huko ni kumba kumba na yaani ni kumba kumba ambaye ni mafia.
Eh.
Sio kama Malocha hajasoma yule, mlimnyanyasa sana mkamtukana.
Eh.
Mimi ni msomi, kila kona ya nchi hii, kila chemba cha chama hii naijua. Wewe utaona, takuja nikuonyesha advertising mwezi wa 7, tutajua kwamba huyo brother ni mashine. Nigawe jimbo na muogopa nani? Acha aje waone ili waheshimu kwamba inabidi tuheshimiane. Sigawi. Waziri mkuu anasema ni bwana jimbo lako kubwa, nikasema usigawe brother. Nataka kuna watoto.
Sasa unasikia Kadeusi?
Hapana Baraka, wewe umenihujumu, umewatuma watu wanitukane. Bahati nzuri nimewabaini wote, ukiwa Ikozi nani wako alinipigia simu, nikamwambia huyu Baraka ameanza kunitengenezea, eti wanapambana na Justin wapange safu. Hata hivyo pia wanapogombea watapitia wapi? Mimi ni mjumbe wa kamati ya siasa, ni mjumbe wa halmashauri kuu, pia ni mneki kupitia bunge.
Sasa kwa nini usinipe nafasi na mimi nikazungumza?
Kwa hiyo nikasema wewe waache waje. Wewe unanihujumu, umeandaa watu wanitukane, waninyime hela.
Sikiliza, hata kama na kuhujumu, kwa nini na mimi usinipe nafasi nikazungumza?
Naongeaje na wapumbavu bwana.